الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Rabbi shrah li sadri ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا فتاح يا عليم وبك نستعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد, karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV, na leo bimashiati llahi tuko katika mwendelezo wa somo la NAHWU na kitabu tunachotumia ni Matn Ajurumia. Na leo tumefika katika mlango Babul Masdari. Mlango unaelezea masdari, ambaye tunasema masdari hapo itafafanuliwa, lakini kifupi ni chimbuko la neno. Anasema almasdaru huwa alismu, masdaru ni jina, almansubu lilopata irabu ya nasbu, lilonasibishwa, alladhi ambalo yajiu bithalithan fi tasrifi alfi'li, inakuja katika utatu katika kukisarifu kitendo, katika sehemu ya tatu, maana pindi kinaposarifiwa kitendo. Na mfano hapo anaonyesha nahwa, mfano daraba yadhribu darban. Kwa hiyo ile sehemu ya tatu katika mpangilio kukisarifu kitendo, kwamba daraba tumeanza na fi'il madhi, yadhribu fi'il mudhari, darban hiyo masdar chimbuko manake. Kwa hiyo daraba alipiga, yadhribu anapiga, darban pigo au kupiga. Wa huwa qismani, hiyo masdari yagawanyika katika vigawanyiko viwili, ipo katika vigawanyo viwili. Anasema lafdhiyun, ipo ya lafdhi, wa maanawiyi, na ya kimaana. Anasema fa in wafaqa lafdhuhu, na ikiwa imewafikiana ile tamshi lake, lafdha fi'lihi, tamshi la kitendo chake, fa huwa lafdhi, basi hiyo ni ya lafdhi. Nahu mfano qataltuhu qatlan. Umeona huo mfano wa lafdhi. Qataltuhu, nilimuua, qatlan, kwa kumkata. Kwa hiyo hapo qatlan hiyo ni masdar ambayo hiyo ni lafdhi kwa sababu imefikiana na kitendo chenyewe hiyo qatala. Wa in wafaqa, na ikiwa imewafikiana maana fi'lihi, maana ya kile kitendo chake, duna lafdhihi, pasi na lile tamshi, yani tamshi halijaendana, fa huwa maanawi, basi hiyo inakuwa ya kimaana. Nahwu mfano jalastu qu'udan. Jalastu nilikaa, qu'udan kitako, naweza kusema kwa tafsiri nyepesi, nilikaa kitako. Kwa hiyo qu'udan hapo imekuwa ni masdar. Kwa sababu gani? Ni imewafikiana kile kitendo, imewafikiana na kile kitendo, si kimatamshi. Kama pia aliposema waqumtu wuqufa. Waqumtu wuqufa wama ashbaha dhalika. Kwa hiyo na mfano wa utakaokuja unafanana nao.
Hilo hapo tutakuwa tumemaliza katika somo hili la masdar, ambayo maelezo yake ni mafupi sana, si marefu sana. Taarifu yake ndio hiyo na mifano wake tumetoa. Bimashiatillahi, tunaendelea na babu dharfu zamani wa dharfu lmakani. Mlango unaelezea dharfu, yani chombo kinachoelezea zama. Dharfu zamani, chombo kinachoelezea zama, nyakati manake. Wa dharfu lmakani, na chombo kinachoelezea mahali. Twende kazi. Anasema dharfu zamani huwa nayo ni ismu zamani, ni jina la nyakati, almansubu, lililopata irabu ya nasbi, lililonasibishwa bitaqdiri, kwa kukadiria, fi nahwi yauma, fi katika mfano sema nahwu lyauma, alyauma, hiyo alyauma nasema siku, maana yake ni nyakati au wakati. Walailu walaila walailata, na usiku, na maana ni wakati wa usiku. Wa ghudwatan, na asubuhi. Wa bukratan, na mapema. Wa sahran, wa ghadan, wa atamatan, wa sabahan, wa masaan, wa abdaa, wa amada, wa hina, wa ma ashbaha dhalika. Hayo yote yanafanana na hayo katika kuelezea hizo nyakati manake. Kwa hiyo ndio manake katika kitabu hichi cha Matnul Ajurumiyya inakuja kuelezea zile taarifu za istalahat, ile misamiati tuseme, ile misamiati ya nahwu, kwa sababu katika kila fani kuna ile misamiati yake. Kwa hiyo kitabu hichi kinaelezea misamiati, maana ya zile misamiati na mifano yake, zile misamiati zote za kinahau, basi kitabu hichi kinakuja kufafanua. Kwa hiyo akijachimba kutaka kuonyesha labda zimekujaje sentensi na kufafanua zaidi, lakini chenyewe kinakueleza ile taarifu tu kujua kwamba kama hapo zarfu zamani ni nini, unafahamu. Kwa hiyo ukisikia dharfu zamani, bimaana ni jina ambalo linaonyesha nyakati, na nyakati yenyewe maana yake sio labda kusema labda kama mfano saa moja kwa moja saa 7, saa 8, saa 9, kwamba mfano hapo akasema siku, mchana, unaweza kusema au usiku au asubuhi, zile nyakati na kadhalika. Wa dharfu almakani, na dharfu chombo kinachoelezea mahali, huwa nacho ni alismu makani, ni jina la mahali, almansubu lililopata irabu ya nasbu bitaqdir, nayo inakuwa kukadiria. Fi, katika mfano, nahwu mfano, nahwa mfano, amama mbele ya, au ukasema wa khalfa nyuma ya, au sio, au ukasema wa quddama wa waraa wa fawqa wa tahta wa inda wa maa wa izaa wa idhaa wa tilqaa wa thumma wa thamma wa huna wa ma ashbaha dhalika, yote ambayo yanaelezea katika zile sehemu, manake ikawa mbele, ikawa nyuma, ikawa chini ya, ikawa pamoja, yani kule pamoja ya, pamoja na mfano, au kwa Mfano kukutana, kukutana na, kukutanisha na, au ikawa hapa ikaelezea zile, yani inazumaanisha kwamba yale maneno yanayokuja ambayo yanaelezea mahali, sehemu, hiyo ndo inaitwa zarfu almakan. Kwa hiyo na yenyewe hapo tutakuwa tumekamilisha biidhnillahi. Na hapo itakuwa somo la leo limeishia hapo. Biidhnillahi tutakuja kuendelea katika babul hali, mlango unaoelezea hali, ambapo tumesema kwamba kitabu hichi kinaelezea zile misamiati ya kinahwu, maana yake na mifano yake. Kwa hiyo haitakiwi kuumiza kichwa sana, tosheke na hapo inshallah. Tutaendelea kama tutakuwa wafuatiliaji vizuri wa somo, kwa sababu tutakwenda katika mpango wa kitabu kwa kitabu. Kwa mfano tukimaliza kitabu hiki kama kimekuja katika mpango wa matini ya kuonyesha kwamba nini ile taarifu ya kila msamiati, basi tutakuja katika kitabu cha pili ambacho kitakuja kinakuwa kinafafanua sasa ile misamiati na namna inavyotakiwa kutumika kwake. Inshallah taala, usisahau kutufuatilia kwa kusubscribe, ambapo ukisubscribe hizi darasa zitakuwa zinakufikia moja kwa moja pindi zinapokuwa tukizirusha. Kulike, kushare na kucomment, na mwisho kutuombea dua, Allah tuafikishe tuweze kufikisha katika ule uweledi unaotakiwa.